Ya 44 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam kwa mwaka 2020 sasa yamefunguliwa rasmi. Asante sana.
Maonyesho 44 kwa sababu yana mwaka wa 44 toka kuanzishwa kwake. Na maonyesho haya ukiangalia utaona ni maonyesho ambayo yalikumbwa na changamoto nyingi katika maandalizi yake. Kwa mfano, katika maandalizi ya maonyesho haya ukiangalia kwa shughuli ya Tanzania ilikuwa ni shughuli ya kwanza baada ya kuruhusiwa kufanya shughuli kutokana na janga hili la ugonjwa wa maradhi ya COVID. Kwa hiyo maonyesho ya SabaSaba yalikuwa ni shughuli ya kwanza kwa Tanzania, na changamoto ilikuwa ni kwamba wananchi kuweza kuona kwamba afya zao zinazingatiwa. Maonyesho haya ni katika upekee mwingine ninaweza kusema kwamba kuna ushiriki wa banda maalum la wasanii, tunasema masuperstar ya wasanii wa Tanzania, wakiwemo wa vichekesho, waimbaji pamoja na maigizo. Washiriki hao walitusupport sana wasanii wetu katika maonyesho haya kuweza kuyatangazia na kusababisha kuvutia wananchi waje watembelee maonyesho haya ili na wao wapate fursa ya kuwaona. Wao kwa nini wamekuwa ni ushiriki wa kipekee? Kwamba sisi Watanzania tunafahamu kwamba wasanii ni watu ambao ni wasanii tu, lakini hawa wasanii nyuma yake wao ni wafanyabiashara pia. Kwa hiyo hii platform ya maonyesho na wao wana haki nayo, na wameitumia fursa hii kuonyesha mbali ya usanii wao ni wafanyabiashara wa kawaida. Kwa hiyo unapotembelea utaona kwamba walikuwa na kijiji chao maalum kilikuwa kinaitwa kijiji cha wasanii. Katika maonyesho haya pia kuna ushiriki maalum wa sekta ya michezo ambao tunaipongeza klabu ya Yanga kwa kutuunga mkono katika maonyesho haya. Sisi kama tunavyofahamu klabu ya Yanga ni klabu tu ya michezo, lakini katika maonyesho haya wameonyesha wao si michezo peke yake, wao wamebobea hata katika biashara. Kwa hiyo pia wanayanga wamekuwepo na wameonyesha biashara mbalimbali katika maonyesho haya.
Lakini pia ilikuwa ni nafasi ya sisi kuja kuwatangaza wadhamini wetu pia ambao tumekuwa tunafanya nao kazi. Kama ambavyo unaona kwenye banda letu hili kubwa tumewaalika makampuni ambayo yanatudhamini. Na kwa kweli tumeshiriki kwa asilimia kubwa na tumepata watu wengi sana. Wamekuja makontrakta hapa, tumewaeleza juu ya miradi ambayo tunaifanya ya ujenzi. Wamekuja watu wa mabenki hapa, tumewaeleza namna ambavyo wanaweza wakawekeza na sisi. Wamekuja wadhamini wengine, tumewaonyesha avenue zingine za kudhamini zaidi tu ya kudhamini timu hiyo ya mpira. Kwa hiyo wamekuja watu wengi ambao tumejenga mahusiano nao na tunaamini kwamba kwa asilimia kubwa tumefanikiwa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji katika dhima ile ya kwamba tusogee karibu na wananchi, tujitangaze, wananchi waweze kutujua, wadau waweze kutujua. Lakini
Pia kuna mikutano ya B2B kupitia Zoom. Tulifanya mikutano hiyo kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 9, ambapo sekta mbalimbali na majadiliano ya ana kwa ana baina ya wazalishaji, wanunuzi pamoja na wawekezaji wa biashara walihusika katika kutangaza biashara zao, kujinadi, kuonyesha na kutafuta masoko pamoja na kuongeza mnyororo wa thamani wa bidhaa mbalimbali wanazozalisha. Kwa hiyo majadiliano ya wazalishaji na wafanyabiashara yalipitia katika mikutano hiyo ilikuwa ikirushwa live kupitia mitandao ya jamii hiyo nilikuwa nikisema.
Mkutano kwa kweli umeenda vizuri kwa sababu tumeweza kupata washiriki 38 na wote wameweza kujumuika na kuweza kupata taarifa zote ambazo zimewapa kuhusiana na mambo ya kahawa. Kwa hiyo mkutano umeenda vizuri. Ukikompare na ile physical unaweza kukuta utapata watu 10 au watu 20, lakini kila mtu yuko ofisini kwake anaweza kuparticipate na kuweza kuhudhuria mkutano huu.
Pia kulikuwa kuna uratibu wa business clinic, wanaita kliniki ya biashara. Kliniki ya biashara ni kliniki kama ilivyokuwa ya binadamu, lakini hii ni kliniki ya kutibu matatizo ya biashara. Kwa hiyo wananchi mbalimbali wameweza kutembelea katika kliniki hiyo ya biashara na wamepata fursa ya kuweza kutembelea pale na kutatuliwa changamoto zao za biashara. Katika kliniki hiyo mfanyabiashara ambaye anahisi ana changamoto waliweza kutembelea pale na kujieleza na wakaunganishwa na taasisi ambazo wameweza kutatua changamoto zao.
Mimi ni mfanyabiashara na nilikuwa nina changamoto sana ya kuhusu masuala ya kupata wateja kwa mazao ya biashara ya nafaka na vile vile kupata mitaji. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye mabanda hili la TanTrade kwenye kliniki ya biashara, Nimeweza kupata maelekezo na jinsi gani nitapata msaada kutoka SIDO, ambao sasa hivi ndio naelekea huko kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara kupata maelekezo zaidi. Kwa hiyo kwa mwaka huu kwa kweli kliniki imekuwa ni nzuri na imetufanya tuweze kupata upeo zaidi.
Ficha nyingine ya pekee ni ushiriki wa bodi za mazao mchanganyiko. Kuna banda maalum la bodi za mazao mchanganyiko, ndani yake kuna bodi ya korosho, bodi ya chai, bodi ya kahawa, bodi ya mkonge. Ndani yake kuna taasisi hizo ambazo zinaonyesha shughuli zao na umuhimu wa bodi hizo. Kulikuwa kuna minada ya live iliyokuwa ikifanyika kipindi hicho. Kwa hiyo wananchi waliweza kupata fursa ya kushiriki minada hiyo na kuona masoko yanavyokwenda. Kwa hiyo kulikuwa kuna transparency ya masoko pamoja na transparency ya kuonyesha bidhaa zinavyouzwa Tanzania. Na hii tutoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa jitihada ambazo alizokuwa anachukua, na imeonyesha kwamba sisi Tanzania tunaweza na wanaweza chini ya usimamizi wake.
Bodi ya Sukari kwenye maonyesho haya imeweza kupata watembeleaji mbalimbali ikiwemo wakulima ambao walikuwa wanataka kujua zaidi kuhusu majukumu ya bodi na wengine ambao walikuwa hawafahamu hata hili zao linalimwaje, wakulima ambao walikuwa wanalima mazao mengine. Watu hawa waliweza kupata ujuzi, waliweza kupata uelewa juu ya tasnia nzima ya sukari, juu ya kulima, juu ya soko, sheria inasemaje, jinsi ya kuagiza sukari au jinsi ya tasnia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo watembeleaji kwa kweli tuliona wakiwa wameridhika na
Maonyesho ya SabaSaba kwetu sisi yanatusaidia kwa sababu tunapata fursa ya kukutana na wananchi mbalimbali ambao wengine wanaamini kwamba mkonge labda ulishakufa au mkonge hauna bidhaa nyingine yoyote tofauti na kamba. Kwa hiyo wakifika kwenye banda letu wanaweza kujifunza vitu vingi kuhusiana na mkonge, bidhaa mpya zinazozalishwa, matumizi mapya ya mkonge pamoja na fursa ya kilimo cha mkonge kutokana na mahitaji yake kuwa makubwa.
Ushiriki wa Tume ya Madini. Tume ya Madini na imeonyesha kwamba wao wana shughuli mbalimbali. Katika Tume ya Madini kuna wakina mama ambao wameonyesha kwamba wanaweza kuongeza thamani ya bidhaa zile za madini ambazo wamezokuwa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo ndani ya banda la madini utaona kuna bidhaa mbalimbali ambazo wale wakina mama wanatengeneza ambazo wao wenyewe hapa Tanzania wanaweza kutumia. Kwa hiyo ni pia na wao jitihada ambazo wanaonyesha Tume ya Madini kuonyesha vivutio na rasilimali za madini adimu ambayo tunayapata sisi Tanzania kama adimu. Pia tulipata bahati pia katika maonyesho haya ya kutembelewa na bilionea Laizer ambaye kama tunavyofahamu Tanzania tu, bilionea Laizer jitihada zake za kuweza kuchimba mawe makubwa sana ya Tanzanite.
Kwa ujumla tunaishukuru sana TanTrade tangu tumeanza kushiriki maonyesho ya kimataifa ya SabaSaba mwaka jana. Tumeonekana tukifanya vizuri sana, tumeona mabadiliko makubwa. Wawekezaji wamekuwa wakimiminika kwenye ofisi zetu za madini, makao makuu yaliyopo Dodoma, pamoja na ofisi za maafisa madini wakazi wa mikoa kwa ajili ya kuja kuwekeza. Kwa hiyo maonyesho haya yamekuwa na manufaa kwetu sana sana.
Tunaongeza thamani kwenye madini. Madini ambayo tunadili nayo sisi ni gemstones kama unavyoziona hizi hapa mbele, aina tofauti tofauti. Madini haya tunayapata kwa wachimbaji. Wachimbaji hawa wanapatikana sehemu nyingi sana Tanzania. Wako ambao wanaotoka Morogoro, wako wanaotoka Dodoma, wako wanaotoka Tanga, wako wanaotoka Arusha na kadhalika. Kazi yetu sisi ni kuongeza thamani. Kwa mfano, hili ni jiwe aina ya amethyst. Kwa hiyo tunatengeneza kitu kama hichi. Hii ni cheni au mkufu ambao umetokana na jiwe la amethyst. Sio hivyo tu, pia tuna citrine. Unaona vitu kama hivi tunatengeneza kuongeza thamani, na hivyo basi tunawasaidia pia vijana na wamama wale ambao wanataka kujifunza, tunawafundisha pia kwa ajili ya kusaidia kupata ajira ndogo ndogo.
Labda kwa kuongezea tu, mimi ningesema kikubwa tunachotaka ni kwamba madini yetu ya Tanzania yaweze kuongezewa thamani Tanzania. Ndicho kikubwa tunachokitaka. Kwa hiyo ndio maana tumejikita katika kuwa na viwanda mbalimbali. Mpaka sasa hivi tuna viwanda vidogo vidogo vya majumbani zaidi ya 5, na pia tuna watu ambao pia wanatengeneza vitu kama hivi si chini ya 100, vijana kwa wakina mama.
Kuna banda maalum la maliasili ambalo wao wanaonyesha rasilimali za wanyama ambao sisi kama Tanzania pamoja na rasilimali nyingine tunajivunia. Tunajivunia kwamba kuna wanyama ambao ndani ya Tanzania unawapata ambao huwapati sehemu nyingine.
Kwa hiyo ukitembelea katika banda la maliasili pale utaona fursa ambazo sisi Tanzania tunazo.
Sisi pia Bodi ya Utalii kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, sisi ndio tuna jukumu la kuhamasisha taasisi zote za maliasili na utalii ziweze kushiriki katika maonyesho ya SabaSaba, kwa sababu maonyesho ya SabaSaba sawa ni ya kimataifa, lakini kwetu sisi Wizara ya Maliasili na Utalii hii ni fursa nzuri ya kuhamasisha utalii wa ndani. Utalii wa ndani unajua, inakuwa mtu anaweza kuenda eneo lingine ambalo ni tofauti na makazi yake ya kawaida na kuweza kufanya matumizi na hivyo kuleta chachu ya mzunguko wa fedha ndani ya nchi.
Tumejifunza kule ndani kwenye banda moja kwa moja kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na wizara, lakini pia na idara ya TANAPA kuhusiana na mbuga mbalimbali za wanyama kama Ngorongoro pamoja na ofa ambazo zinaendelea kwa kipindi hichi. Kwa sababu ya kuvutiwa na hapa wanyama, nikashauri shuleni tuende tukatembelee mbuga ya Manyara. Kwa hiyo tukaenda kutembelea mbuga ya wanyama. Hiyo influence yote imetoka na hapa kwa sababu ya kuja kuona, kwa hiyo tukataka kwenda kujifunza zaidi. So inasaidia hata kwa utalii wa ndani.
I'm very happy to have the opportunity to visit the SabaSaba exhibition. It's the first time for me, and for me it's very important to have a real contact with the various producers of Tanzania to see what is being done and to see also the remarkable progress of many producers, for instance here with regard to the spices, where I see that the quality and quantity of production has increased so much.
Na sisi kwa upande wetu wa Zanzibar tuna mradi wa kujenga International Convention na Conference Center ambayo tutashirikiana na wenzetu hapa ili kuwaonyesha waje kule na huku ili kuitangaza Tanzania na kuiwezesha Tanzania kupokea wote ambao watakuwa wanataka kufanya biashara kama ilivyo nchi zingine zilizokuwa zimeendelea katika sekta hii ya biashara. Kwa hiyo najua TanTrade mna program zenu na mradi wenu, na utakieni kila la heri.